Muulizaji anauliza, nimegusia hapa kauli ya Mtume alipoambia maswahaba wakati tunazungumzia katika mambo ya kusafisha nyoyo. Katika jambo la kusafisha nyoyo ni kukumbuka mauti, na Mtume aliwaambia sallama maswahaba, zurul kubura, nendeni mkazuru makaburi, fa innaha, kwani makaburi hayo tudhakirukumul akhira, yatakukumbusheni akhira. Suala la ndugu yetu, je, wanawake wanaruhusiwa kisheria kuzuru makaburi? Aljawabu naam, wanaruhusiwa, lakini wasende wakalifanya makaburini lisilotakiwa katika Uislamu. Na kwa wanawake linakuwa gumu sana jambo hilo. Dalili ya kuruhusiwa au kufaa wanawake kuzuru makaburi ni pale mjumbe wa Mwenyezi Mungu siku moja kafika Jibril chini ya chumba chake, wakati ndani Bibi Aisha mkewe ameshapunguza nguo, yuko na mumewe ndani. Bwana Mtume kapata amri kwa Jibril, njoo, siwezi kuingia ndani mie, toka nje kidogo huku, kuna jambo muhimu nitakukupa. Mtume akajizoazoa pale, lakini kwa njia ya kunyatia nyatia, ili nia nzuri kabisa, asimkere yule mkewe akamkosesha ladha ya usingizi, ikabidi kamkosesha usingizi pale. Kumbe Bibi Aisha alikuwa macho, anamwona mtume wa Mungu anachukua nguo yake ya ridai ya juu, anamuona anaweka sawa viatu vyake, anavaa kidogo kidogo. Ala, mbona hatua gani? Katulia kimya. Haya mambo yatakushia wapi haya? Anamwona mtume wa Mungu huyo anafungua mlango pole pole, hata ile chui isilie. Halafu mtume akaurejesha mlango pole pole vile vile. Anakwenda wapi sasa hivi? Na usiku ni usiku wake Aisha, zamu yake. Sikubali. Akainuka Aisha, kavaa nguo, kafungua mlango, anamfuatia mtume wa Mwenyezi Mungu. Kumbe mtume wa Mungu kajiwa na Jibril, kaambiwa ende akawaage Waislamu masahaba wake hata waliokwisha kufa, akawaage pale Baqi, siku zake mtume za kuishi zimekaribia kumalizika. Mtume safari ile anakwenda pale Baqi, Bibi Aisha anamfuata nyuma, anasema nitajua leo mpaka mwisho wake mambo haya leo. Kamfuata, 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 pako pahala mtume akahisi kivuli hivi cha mtu kinamfuata nyuma. Nani huyu? Au shetani anataka kumfanyia matatizo hapa? Kagoka nyuma kidogo hivi. Alipogoka nyuma, Aisha akamuona kama mtazama yeye. Na Aisha naye kaka stand by kukaa nyuma kwenda nyumba. Mtume akakaza mwendo kumfuata. Aisha alipoona anajiwa akakaza mwendo kukimbia. Mtume akaanza kutroti, Aisha akatroti naye vile vile. Mtume ana sprint, Aisha akasprint naye vile vile. Mbio mpaka chumbani, akafika ndani. Baada ya kufika alijitupa kitandani kalala. Mtume kaingia ndani, anambia Aisha, hivyo wewe fikra yako kwa mtume wa Mungu naweza kukuhini mimi wewe? Nadhani fikra zako mimi nakuibia zamu yako na kwenda pale pengine, ndio sio? Usinifikirie hivyo na hivi na hivi, mimi ninaona mambo ya ajabu, pengine wewe binadamu hivyo unakwenda pahala kuna majambazi, kuna hivi, mimi nikufuate nikulinde bwana we. Ala, basi mimi nitakwambia basi kilichotokezea hapa, kanjia Jibrilu. Aliponjia Jibrilu hakuweza kuingia ndani kwa sababu we ni mwanamke na ushapunguza nguo zako. Sasa akanong'oneza nende pale nje, ana mambo muhimu anataka kuniambia. Ndo kanambia nende nikawaage pale masahaba wa Baqi. Sasa hapa ndo Bibi Aisha akauliza, hiyo hapo ndo ilipotuleta dalili ya kwamba wanawake wanaweza kwenda kuzuru makaburi. Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, na mimi kama nitakwenda pale Baqi au kwenye makaburi niseme nini? Cha kukisema nifundishe basi. Hapa kama ingelikuwa wanawake hawafai, Mtume hawezi kumwachia ila amweke sawa hapa kwamba la, sio nyie wanawake, ni wanaume tu. Lakini akamfundisha tu ukisema, ukifika pale toa salamu, sema assalamu alaikum ahla diyari qaumun minal mu'minina wal mu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun Antum qaddamtumuna wa nahnu bil athari, halafu utaombea dua maiti pale kadha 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 kadha. Yaani dalili ya wazi wazi kwamba wanawake wanaweza kwenda kuzuru makaburi. Lakini narejea tena, mti na macho, wanawake wana kawaida ya maombolezo pale hayafai. Wamekatazwa na Mtume wasende wanawake, liko katazo kwenye hadithi, lakini katazo hilo wanasema wanawake walam yazim alaina, hakuwa serious Mtume kuharamisha moja kwa moja, ila katukataza kwa sababu kachilea Mtume wanawake asije pale na kwapa nje, ikawa pikniki makaburini pale, na ndivyo walivyo wanawake. Si unawaona katika mahfali yao, hata kama mazikoni vile kafa mtu, basi mazikoni anaanza mtu kuvua buibui na kutoka kule. Heshima yake kubwa ni kuokota viatu akamata mkononi kwenda kwa miguu miguu chini. Lakini pale kwake kuna kanzu imepasuliwa kutoka katika mguu chini kifundo mpaka juu ya goti zaidi, chapasuliwa kanzu, yuko mazikoni mwanamke huyo. Sasa hili limeogopewa, asende makaburini mwanamke na wenziwe, wakienda na udi wa mawardi unanukia, washajipamba, wametia lipstick zao mdomoni, imekuwa fahari, pana sherehe kubwa sana. Hapa ndo Mtume aliwakataza wanawake, lakini kwa Bibi Aisha kapewa ruksa, yaani anajulikana kwamba atalifanya ndilo, mwanamke wa Mtume kasomeshwa barabara dini. Kwa hivyo mwanamke anaweza kwenda kuzuru kaburi, lakini tu asije kalifanya lisilofaa kaburini.